Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha tena katika wasaa huu wa kujifunza neno la Mungu. Kwa jina naitwa Veronica Holela. Karibu sana kama ni mara yako ya kwanza kulisikia kufungua hii channel. Ninakukaribisha, na channel hii ni kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu, na ndio maana nimeita Sword of the Spirit, yani upanga wa Roho. Maana neno la Mungu linasema neno ni upanga wa Roho. Yani upanga wa Roho ni moja ya silaha zetu ambayo ni neno la Mungu. Kwa hiyo ninachokifundisha ni neno la Mungu, yani Biblia. Na ukiendelea kujifunza neno la Mungu ninalolihubiri, litakuwa ni silaha kwako katika vita ambayo unapitia. Kwa hiyo ninafundisha neno kwa maana ni vita unayopitia. Itakuwa ni silaha katika kila vita ambayo adui ameipanga mbele yako, au ni vita unayopitia sasa hivi. Inaweza ikawa ni vita ya magonjwa, inaweza ikawa ni vita ya maradhi, vifungo mbalimbali, vita katika uchumi wako, vita katika kibali na kukubalika, mambo yote yale ambayo unaona kwamba wewe ni vita kwako, utakapokuwa ukisikiliza neno la Mungu kwenye hii channel, kwa sababu kila huduma inakuja na neema, grace, na hiyo neema inabeba jina la lile, ya ile kitu, ya ile huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni jina la Sword of the Spirit, yani upanga wa Roho, sio upanga ule tunaoona wa kukata, ule upanga ambao wengine wanakuwa wana associate upanga na vitu vingine, kwa sababu adui pia anakuaga na vitu vyake ambavyo anaiga vya kimungu. Upanga ninaozungumzia ni neno la Mungu, yani rema. Na unaposikiliza hiyo rema, yani neno la Mungu, sio la kusoma, bali neno la Mungu lenye uvuvio wa Roho Mtakatifu ndani yake, utashinda katika hiyo vita unayopitia. Bwana Yesu asifiwe. Na nakusii kwenye neno la leo ambalo nimelipa title, Mkono wa Kuume wa Mungu Baba. Ninapohubiri neno hili, ukae mpaka mwisho kulisikiliza neno la Mungu, kwa maana kuna jambo Mungu anataka kuzungumza na wewe kupitia neno la leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno la leo nimelipa title, Mkono wa Kuume wa Mungu Baba. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu, ninalibariki jina lako. Asante Roho Mtakatifu, asante kwa wakati na muda kama huu. Katika jina la Yesu Kristo, karibu Roho Mtakatifu, zungumza nasi. Na kuomba Roho Mungu, zungumza na mtu mmoja kwa habari ya jambo fulani analolipitia. Mungu, ninaomba leo kampe direction na leo kamjibu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Karibu sana kwenye channel hii. Kama huja subscribe basi subscribe. Ukisubscribe una support Injili, na pia unapeleka Injili, yani ukishare unapeleka ili neno kwa mtu mwingine ili apate kulisikia, ili apate na yeye kufunguliwa, ili na yeye apate kuponywa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunasoma katika kile kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 22. Neno la Mungu linasema hivi: naye yupo mkono wa kuume wa Mungu, amekwenda zake mbinguni, malaika wa enzi na nguvu zikiisha kutiishwa chini yake. Naye yupo mkono wa kuume wa Mungu. Huyo ni nani? Ni Yesu Kristo. Na pia katika ile Matendo 7:56 akasema, tazama naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Sasa huu mkono wa kuume wa Mungu maana yake nini? Is it physical? Yani ni ya kimwili kwamba ni mkono huu wa mwili tunauona, au is it spiritual? Je, ni wa kiroho? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkono wa kuume wa Mungu Baba ni nguvu ya Mungu. Bado ninasikia kurudia kwamba endelea kusikiliza masomo haya ambayo ninayatoa. Endelea kusikiliza kwa mara kwa mara. Mungu atakufungua kupitia hiki ninachofundisha. Mungu atakufungua kupitia neno ninalofundisha. Inayotakiwa wewe ni imani yako kwamba uamini na umwamini yule Mungu aliyemtuma, kwamba huyu Mungu aliyemtuma ana kitu changu. Yawezekana ninamfahamu. Ndio maana Yesu anasema kwamba nabii akubaliki nyumbani kwao.
Kwa hiyo inawezekana mtu unamfahamu, unapiga naye story, ushawahi kupiga naye story, umeshawahi kusoma naye, umeshawahi yuko mtaani, umeshawahi kumuona, umeshawahi kufanya nini, lakini anapokuwa katika uwepo wa Mungu anakuwa chombo. Na chombo maana yake ni kitu ambacho Mungu ameamua kukichagua kupitisha kitu chake. Na hicho chombo kimekubali kutumika. Kwa hiyo ninaweza nikawa nje mtu fulani, ninaongea kitu fulani, mimi ni dada yako, mimi ni shangazi, mimi ni mjukuu wako, mimi ni mtoto wako, mimi ni rafiki yako, mimi ni mfanyakazi mwenzako, mimi ni bosi wako. Lakini ninapokuwa kwenye atmosphere na uwepo wa Mungu, basi ninakuwa chombo kinachotumika na Mungu, ambacho Mungu ameamua kukitumia, amekichagua na mimi nimekubali. Kwa hiyo wewe unapokuwa sasa umeamua kusikiliza ile anointing na ule upako ambao uko juu yangu, lazima utapokea kile package ambayo Mungu anataka au ameishusha kwenye hichi chombo kwa habari ya watu kuja kuchota. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mkono wa kuume wa Mungu Baba, tunaposema mkono wa kuume wa Mungu Baba, ninamaanisha ni nguvu za Mungu, nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia kwenye ile Isaya 41:10, usiogope maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Yaani nitakushika kwa nguvu na uweza wangu. Nitakupeleka kwa nguvu na uweza wangu. Unajua katika maisha yetu hapa duniani tunahitaji nguvu na uweza wa Mungu utembee na sisi. Kwa hiyo katika maombi yako unapokuwa unaomba, lazima uombe mkono wa Mungu uwe juu yako. Let's say unaomba kwa habari ya utumishi, unaomba kwa habari ya ndoa, unaomba kwa habari ya kazi unayoifanya, au unaenda kwenye interview ya kazi. Unamwambia Mungu, ninaomba mkono wako uwe juu yangu ninapokuwa ninaenda kwenye hii interview. Mkono wako uwe juu yangu au uwe na mimi ninapokuwa ninaenda kwenye hii interview, ninapoingia kwenye ile milango. Mkono wako uwe pamoja na mimi. Unaongea na kusema katika mamlaka, kwa sababu wewe ni kuhani, you have access. Nishafundisha neno kuhusiana na kuhani, nini maana ya tofauti ya kuhani na mchungaji. Nenda kaliangalia hilo neno kwamba kuhani, wewe kama kuhani tumepewa ukuhani kwa sababu ya Yesu Kristo ambaye ni kuhani mkuu. Kwa sababu ya Yesu Kristo na sisi tumepewa ule ukuhani, yani tumepewa access ya kila kitu ambacho alikuwa akikifanya kuhani kipindi kile cha Agano la Kale. Kwa hiyo wewe kama kuhani umepewa access ya kwenda patakatifu pa patakatifu ukiwa uko umejitakasa na ni mtakatifu, kwa habari ya kupeleka maombi yako, kwa habari ya kupeleka haja zako, kwa habari ya kusifu, kwa habari ya kumwabudu Mungu, kwa habari ya kukaa na karibu na Mungu. Kwa hiyo unapata hiyo access. Kwa hiyo wewe ni kama kuhani. Kwa hiyo unaenda boldly, kwa ujasiri mbele za Mungu kusema, Mungu, ninahitaji mkono wako uende na mimi kwa habari ya jambo hili. Kuna jambo kubwa na gumu liko mbele yako. Unasema, Mungu, siwezi mimi mwenyewe. Yaani kwa nguvu zangu za kibinadamu mbona nitamalizwa? Naomba Mungu nenda na nguvu zako. Naomba Mungu niende na huo mkono wako uwe juu yangu. Unakumbuka kipindi kile, kipindi cha wana wa Israeli walipokuwa jangwani, kulikuwapo na wingu ambalo lilikuwa juu yao. Na lile wingu ndio ambalo Mungu alikuwa anatembea kwa kupitia lile wingu. Kwa kokote pale wanapoenda, wingu lilikuwa juu yao, likienenda juu yao. Lakini sasa wewe sasa uko katika roho, omba mkono wa Mungu uwe juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia ile Matendo 7:49, neno la Mungu linasema, mbingu ni kiti chako cha enzi na chini pa kuweka. Mbingu ni kiti chake cha enzi na chini pa kuweka miguu yangu. Ni nyumba gani mtakayonijengea, asema Bwana? Au ni mahali gani nitakapostarehe? Si mkono wangu uliyafanya haya yote? Si mkono wangu uliyafanya yote? Sasa tunaambiwa si mkono wangu uliyafanya yote, lakini pia tukiangalia kwenye ile Yohana 1:1 nasema hapo mwanzo kulikuwako neno, na yeye neno alikuwa kwa Mungu, wala pasipo huyo neno hakuna kilichofanyika. Na huyo neno akavaa mwili akakaa kwetu. Kwa hiyo neno ndiye aliyeumba. Na hapo hapo tunaambiwa si kwa mkono wangu uliyafanya haya, yaani si kwa neno. Kwa hiyo pia mkono wa Mungu ni neno, na neno ndio nguvu na uweza wa Mungu, na ndio kweli. Yaani hivi vitu huwezi ukaviseparate. Kila unachokisoma, yaani huwezi ukaseparate kwamba nguvu ya Mungu imebeba kweli. Nguvu ya Mungu ndiyo neno. Nguvu ya Mungu ndiyo ule uweza ulioko ndani yake. Tukiangalia kwenye ile Yohana wa kwanza 5:8, maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Wako watatu washuhudiao mbinguni, na watatu hawa ni umoja, Baba, Neno na Roho. Kwa hiyo huwezi ukaseparate Mungu Baba, Mwana na Roho. Ni Mungu mmoja. Unajua mtu mwingine akisikia kwamba Yesu ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, anafikiri ni kama vile mfalme na bodyguard kwa pembeni. Hapana. Ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, ameketi katika nguvu na uweza wa Mungu Baba. Kwa nini ni Yesu Kristo? Ndio maana nasema alikuwepo neno akavaa mwili. Kwa hiyo baada ya kuvaa mwili akakirimiwa jina lipitalo, na nimeshaeleza kwenye mahubiri yangu yaliyopita kwa nini aliuvaa mwili. Ni kwa sababu ya ukombozi wa mwanadamu. Awe tena yani avae huo mwili, damu imwagike. Damu imwagike kwa sababu ya ile mwili ulikuwepo na ile sadaka. Sadaka itolewe. Ikishatolewa ile sadaka, kuwepo na ukombozi na sisi tukombolewe na kuzaliwa upya tena katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wamevaa mwili. Na alipopaa, alipaa na huo huo mwili. Hakupaa na mwili wa roho. Alipaa wakimuona na ule mwili, kwa sababu alipofufuka, alifufuka na mwili kama mwili wangu na wa kwako. Hakufufuka na mwili wa kiroho, kwamba mtu ukifika pale ukimgusa unakuta kama vile unapitisha, kama vile ukiangalia movie unakuta mtu anaenda anapitisha mkono, unapita moja kwa moja kama spirit. It's not a spirit. Alikuwa ni mwili, na ndio maana Tomaso alienda akasema, alifanya kitu cha muhimu sana ili sisi wote tupate kuelewa. Alienda akagusa mikono yake, akagundua kwamba sio roho, ni mwili ule ule. Kwa hiyo aliufufuka na ule mwili wake ule ule, na alivyopaa ulipaa na mwili ule ule. Bwana Yesu asifiwe. Na Roho wa Mungu akazungumza pale akasema, mnamtazama jinsi anavyoenda, atarudi hivi hivi, yani atarudi hivi hivi kama alivyopaa na mwili wake hivi hivi. Hautakuwa mwili wa roho, bali atarudi na mwili wake huo huo. Na watu wengi wanakuwa wanaichukulia katika kimwili sana na kijiography sana, na anakuwa mtu anajiuliza sasa anarudi katika mwili, dunia inazunguka katika mwili kwenye jiografia. Sasa usiangalie jiografia na historia. Hivyo vyote jiografia na historia, Mungu aliwapa wanadamu hiyo akili kwa wao kufanya hivyo. Historia inakwambia mwanadamu alikuwa kwanza zombi, sijui alikuwa Zinjanthropus, akawa chimpanzee, akawa sijui nani, afu akaja akageuka akawa mtu. Hiyo ni historia ya mwanadamu, na huyo ni mwanasayansi ndio aliyefanya hiyo scientific nini nini mpaka akaja kupata hiyo kitu. Jiografia nayo anakwambia kwamba dunia inazunguka katika muhimili wake, dunia ni sayari, Kuna jua, lakini unakumbuka kwamba neno la Mungu linasema alisimamisha jua. Basi watu wanaanza kujiuliza, wanachukua geography kwa sababu ndio akili yako imeishia hapo, kwa sababu ni akili yako ya kibinadamu. Lakini kwenye mambo ya Mungu yanaenda zaidi ya ufahamu wako wewe, kwa sababu Mungu yeye ndio aliyekupa hiyo akili ya kuweza kwenda mpaka Jupiter, kwenda mpaka Mars, kwenda mpaka wapi. Lakini Mungu ndiye aliyeumba kila alichokiumba na anajua itakuja kuwa hivyo kwa namna gani. Akisema kila jicho litamuona, ni kwamba kila jicho litamuona. Akisema kila jicho litamuona atakaporudi, ni kwamba kila jicho litamuona hivyo hivyo. Na neno la Mungu lisema, ikisema atarudi kama alivyoenda, ni kweli atarudi kama alivyoenda. Yaani mwili huo huo. Ikisema parapanda italia kwanza, alafu wafu watafufuka. Hivyo ndio itakavyokuwa. Ukijaribu kuquestion sana na kuweka jiografia, historia, science, akili yako uliozaliwa na mama, utakuja kuelewa. Lakini neno la Mungu likizungumza, basi chukua hivyo, kaa katika roho kwa habari ya hicho kilichozungumzwa, ndio utaelewa. Lakini ukikaa katika mwili, utachukua jiografia yako, research, historia, vyote ndio utaviweka hapo. Ni sasa ukianza kusema Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, unaanza kusema he, kwani kwanza 1 jumlisha 1 jumlisha 1 ni 1? Hesabu si inasema 1 jumlisha 1 jumlisha 1 ni 3. Kwa hiyo utaingia katika mwili na sio katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo 11:21, mkono wa Bwana ukawa pamoja na watu wengi, wakaamini wakamwelekea Bwana. Mkono wa Bwana, yani nguvu ya Mungu. Na 13:11, basi angalia mkono wa Bwana u juu yake, nawe utakuwa kipofu usilione jua kwa muda. Yaani nguvu ya Mungu ilikuwa juu yake. Kwa hiyo tunapozungumza kuhusiana na mkono wa Mungu, tunazungumzia nguvu ya Mungu, uweza wa Mungu, mamlaka ya Mungu, neno, ule uweza wa kuumba, ile mamlaka, ule utiisho. Wewe Mungu amesema nimekupa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka, wala hakuna kitakachokudhuru. Mungu akikupa hiyo mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka, alafu anasema nimewapa amri. Amri sio ombi. Amri ni kitu ambacho unatakiwa kukifanya, na usipokifanya kinakuja na adhabu. Mfano, kuna mahali unakuta wameandika amri, amri, usitupe taka hapa, faini 50,000. Kwamba imekuja amri, ukigundulika umefanya tofauti na amri, kuna kuja nini? Adhabu. Naomba nisikilize sana hapa. Nimekupa amri ya kukanyaga nge na nyoka, alafu anakuambia wala hakuna kitakachokudhuru. Sasa ukipewa amri ya kukanyaga nge na nyoka, usipofanya, ina maana kuna kitu kingine kitakachokuja, kitakuwa ni adhabu. Na shetani ni mshtaki. Kama shetani ni mshtaki wako, inamaanisha shetani anaweza akaenda na hilo hilo neno kwa Mungu, na anaelewa kabisa kwamba yeye ndio unayemkanyaga. Sijui kama unanipata. Anajua yeye ndio unayemkanyaga, lakini kwa sababu anataka kukufanyia jambo fulani, anaenda na hicho hicho. Anasema si umempa amri ya kukanyaga na nge na nyoka, hajafanya. Kila siku analia. Kuna wakati unatakiwa uchukue mamlaka ya kutiisha vitu, na hayo ndio yawe maombi yako. Utalia pale utakapokuwa unaomba toba, utalia pale utakapokuwa unaomba rehema ya Mungu. Lakini utakapokuwa unaenda kwenye kiti cha hukumu cha Mungu, unaenda kwa ujasiri, kwa sababu unayeongea naye sio tu ni hukumu, ni hakimu wa kuhukumu, lakini una advocate Yesu Kristo. Kwa nini ni advocate? Ni advocate kwa sababu mimi hapa kwa kitaaluma ni wakili, ni advocate.
Mimi ni wakili wa kujitegemea, yani ni mtetezi kwa namna ambayo mfano nikienda mahakamani, mimi ndio ninayekaa na jamii na ndio ambaye ninazungumza na mtu kwa habari ya kesi yake ambayo anaileta kwangu. Anasema mimi unajua nilikuwa sehemu fulani na ikawa 1 2 3 1 2 3. Kwa hiyo mimi kama wakili nimepewa mamlaka na dhamana ya kuingia kwenye mahakama, ndio inanitambua. Mahakama inanitambua mimi nikiingia pale na nikizungumza kitu chochote inanitambua na inanisikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Na yule aliyekuwa pale judge ananitambua na ananisikiliza kwa sababu nimepata hiyo mamlaka, nina hicho cheo, nimepewa hiyo mamlaka. Na nikifika pale ninazungumza kwa niaba yako na ninakutetea, nasema huyu bwana hakufanya 1 2 3, kilichokuwa ni 1 2 3. Ushahidi huu hapa. Nimeleta ushahidi huu hapa, mashahidi hao hapa waliona. Alichokuwa anafanya ni 1 2 3. Kilichokuwa kinaendelea ni hiki. Alimpa pesa, alifanya hiki, alifanya hiki, lakini huyu hajatekeleza. Kwa hiyo hicho ndio kitu ninachokueleza kinachokuwa kinachofanyika kule mahakamani. Kwa hiyo sasa Bwana Yesu na ambaye nasema ni neno, alivaa mwili akakaa kwetu. Yeye alikuja kwetu akakaa na sisi, akaelewa kinachoendelea hapa kwa habari ya mwili aliouvaa. Na ndio maana ni wakili, anatutetea mbele za Mungu. Yaani anatutetea mbele za Baba ya kwamba mimi na hakutetei kwa sababu amekutetea tu, amekutetea kwa sababu umepeleka hoja yako, umepeleka kesi yako kwa jina la Yesu. Sijui unaelewa? Ndio maana nasema unatakiwa kuomba. Nitafundisha kwa habari ya maombi na namna ya kuomba. Unatakiwa kuomba kwa jina la Yesu Kristo. Sasa unapoomba kwa jina la Yesu Kristo na unapolitaja lile jina la Yesu, ndipo anaenda na kupeleka ile kesi kwamba huyu 1 2 3, ushahidi huu hapa na ameniletea. Ushahidi wako ni nini? Neno la Mungu. Neno la Mungu linasema hivi 1 2 3. Mungu wewe si ulisema kwamba 1 2 3? Mungu wewe si ulisema? Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu pia unaenda na neno. Ulisema 1 2 3. Na Yesu anaenda na neno mbele zake Mungu. 1 2 3. Hili ndio lilosemwa. Na kwa habari hii huyu hana makosa. Kwa habari hii huyu hapaswi kuhukumiwa. Kwa habari hii huyu hatakiwi kufanya hiki, bali mshtaki wake huyu hapa ndio mwenye makosa. Hukumu iwe juu yake. Mungu anatoa hukumu. Hukumu sasa imetolewa kwa in your favor, na imetolewa in your favor. Kwa hiyo adhabu itakuwa juu ya yule aliyekutendea kosa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ndio mamlaka ambayo unatakiwa kwenda nayo mbele za Mungu. Na ukipewa amri ya kukanyaga nge na nyoka, nge na nyoka ni nani? Nge na nyoka, nguvu za kichawi ni nge. Nguvu zote za giza ni nge. Nguvu zote za kipepo ni nyoka. Nguvu zote za kishetani ni nyoka. Wakupasa kuzikanyaga. Nimewapa amri ya kukanyaga nguvu zote za giza, yaani ziwe chini yako. Bwana Yesu asifiwe. Ziwe chini yako na kuzitiisha ya kwamba uko chini yangu, uko juu yangu, uko chini yangu, huwezi kuja kuninyoa nywele. Uko chini yangu na hauko juu yangu. Wewe adui, uko chini yangu, hauko juu yangu. Wewe uliyesababisha mimi niondolewe hapa, wewe uliyesababisha mimi nikose hiki, uko chini yangu, hauko juu yangu. Kwa jina la Yesu ninakuzuia. Uko chini yangu, hauko juu yangu. Hutaendelea kufanya 1 2 3. Hiyo ni amri umepewa ya kupasa ufanye. Usipofanya atakwenda adui yako na kupeleka na kusema hakufanya, mbona? Kwani anatakiwa kujibiwa huyu? Hakufanya. Kwa hiyo unatakiwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nguvu na uweza umepewa, ziko ndani yako. Nguvu na uweza haziko nje, haziko katika maji, haziko katika mafuta, haziko katika chochote, ila nguvu iko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna mtu mmoja alishawahi kunitolea ushuhuda fulani. Akaniambia, unajua kuna siku tulienda na mafuta ya mzeituni mahali fulani, tukafika tukapaka ile nyumba, tumepaka, jamani yale mafuta yana nguvu. Kilichokuwa na nguvu hakikuwa ni yale mafuta, ila ile nguvu iliyoko ndani yako uliwakilisha na yale mafuta uliyoyachukua. Bwana Yesu asifiwe. Uliwakilisha na yale mafuta kwa sababu hata wanafunzi wa Yesu walikuwa wakienda wakapaka mafuta, na sio doctrine. Haiwezi kawa doctrine kila siku basi wewe Mungu kakupa hiki kakwambia fanya hiki basi ndio doctrine kwamba kila siku tunafanya hiki, kila siku tunafanya hiki. It's anointing ambayo ni representation. Ina represent. Na Mungu anajua sisi binadamu tukoje na imani yetu inaweza kawa boosted kwa namna gani. Kwa hiyo inaweza ikawa tu kwa kupitia tu yale mafuta, kwa kupitia tu kile kimiminika, nguvu iliyoko ndani mwako ikawa stirred, ikachochewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukafanya kile ambacho Mungu anataka ukifanye, na au yule ambaye unamuombea akaamini kwa sababu ya kile unachokifanya pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio doctrine, haiwezi ikawa doctrine. Bwana Yesu asifiwe. Kilichopo doctrine au neno la Mungu ni damu ya Yesu ambayo ametuambia tufanye hivi kwa ukumbusho wake. Yaani ni kitu cha kufanya mara kwa mara, damu ya Yesu na mwili wake. Hicho ni kitu unaweza ukafanya mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa habari ya mambo mengine yoyote, ni mambo ambayo unaweza ukayafanya per directions za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu vinafanyika lakini per direction of the Holy Spirit. Hallelujah. Kwa hiyo kuna nguvu na uweza wa Mungu. Kwa hiyo nguvu na uweza wa Mungu, tukisema kwa habari ya mkono wa Mungu, ni nguvu na uweza wa Mungu. Kwa hiyo unatakiwa uombe katika maombi yako nguvu na huo mkono wa Mungu uwe juu yako unapotoka, unapoenda sehemu fulani, umealikwa katika presentation, umealikwa kwenda kuhubiri, umealikwa kwenda kusema jambo fulani. Bwana, naomba mkono wako uwe juu yangu. Ukisema mkono wake uwe juu yake, una maana unaita mamlaka yote iende na wewe kwenye kile ambacho unataka kwenda kukifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unasikia kwenye huku upande wa pili wanasema kuna mkono wa mtu. Kuna mkono wa mtu. Kwani kuna mkono wa mtu maana yake nini? Kwamba kuna mkono wa mtu umekatwa alafu ukawekwa pale ili yule mtu aumwe. Inamaanisha kuna nguvu fulani zimefanya nini? Zimepita. Na amesababisha mtu. Sasa ukisema kwa habari ya Mungu, mkono wake, inamaanisha unataka sababisho la Mungu katika kile unachokifanya na neno katika kile unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini Mungu amezungumza na wewe siku ya leo. Naamini Mungu amesema na wewe siku ya leo. Naamini utaenda kufanyia kazi hiki ambacho Mungu amezungumza na wewe siku ya leo, kwa habari ya neno lake, kwa habari ya nguvu, kwa habari ya uweza wake, na kwa habari ya naamini utakuwa umeelewa. Pengine ulikuwa una swali unajiuliza, hivi neno linavyosema kwamba Yesu ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, akituombea anamaanisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Afu hapo hapo Yesu yeye anatuandalia makao. Sasa wewe ukichukua kila kitu ukakitafsiri kwa kibinadamu, you will never understand the Bible. You will never. Life, tunaambiwa life is spiritual. Maisha ni yamejaa, ni ya kiroho. Kwa hiyo hata kwa habari ya mambo ya Mungu, mambo ya Mungu ni ya rohoni, hayawezi yakaeleweka kwa habari ya mwili, kwa habari ya kimwili. Atakaporudi, kama dunia itakaa flat, kama itakuwaje, yeye ambaye amezungumza neno lake inabidi useme, uelewe vile sawasawa na lile neno lake, na usijaribu kuquestion kiasi ambacho ukaona kama neno la Mungu ndio limekosea. Sijui ninaeleweka. Neno la Mungu halijakosea, bali Mungu ndio amempa mwanadamu hicho, na katika kugundua huo sio mwisho wa ugunduzi wa mwanadamu. Kesho au kesho kutwa tutaanza tukaambiwa kuna kitu kingine kimegundulika kwa habari ya dunia. Sio kama unanielewa. Kesho au kesho kutwa tunaweza tukaambiwa kwamba kumbe dunia tulifundishwa na tumeweka kwenye vitabu vya sayansi kwamba kuna jua alafu kuna dunia, kumbe sio. Kumbe dunia linazunguka, kumbe jua nalo linazunguka. Hivi unaweza ukaambiwa hivyo. Kwa sababu utafiti si kitu kilichokoma, kitu ambacho kitaendelea kufanyika, kwa sababu ni akili Mungu amempa binadamu. Lakini neno liko juu ya vyote.
Hadi sayansi, hadi historia iko juu ya vyote. Kwanza anza kuamini neno linavyosema. Ikiwa tumeambiwa kwamba jambo fulani ndio litakavyokuwa, ndivyo itakavyokuwa, kwa sababu ni neno la Mungu. Neno ndiyo aliyeumba hiyo dunia ambayo sasa wanadamu, sasa ukienda kuamini mwanadamu kuliko Mungu umekosea. Unatakiwa kuamini kilicho katika neno na sio kukitafsiri na kukiquestion according to human research. Mambo ya dunia kuzunguka, mambo ya sayari ziko saba, mambo sio neno. Kuna mahali umeona wameandika sayari ziko saba kwenye neno la Mungu? Kuna mahali umeona wameandika kwenye neno la Mungu kwamba dunia inasimama afu dunia inazunguka, jua linasimama dunia inazunguka, afu kuna mwezi, afu kuna kupata kwa jua na kupata kwa mwezi? Hivyo ni vitu vya kibinadamu. Na kama ni vitu amegundua mwanadamu, ni Mungu amempa akili ya kuvigundua. Na Mungu akiamua kumpa akili ya kuvigundua vingine, ataenda atagundua. Na atarudi na kuzungumza na kusema, dunia iko hivi. Labda nikupe mfano, kuna ramani ulionao ambayo umejifunza kwenye Biblia kwa habari ya Afrika ilivyochorwa, kwamba imechorwa Afrika, Afrika chorwa Europe kubwa, Afrika chorwa Afrika kadogo. Sasa kuna mtu ameenda tena amefanya utafiti, amegundua kwamba Afrika ni kubwa kuliko Europe ilivyochorwa kwenye ile ramani yako ya jiografia. Kwa hiyo inaendelea kugundulika na vingi vitaendelea kugundulika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama nazungumza na mtu na sijui kama nazungumza na wewe kwamba you have to believe in God first before you believe in man. You have to believe, unatakiwa kuamini kuhusiana na Roho Mtakatifu kabla hujaamini kuhusiana na research ya mwanadamu. Unatakiwa kumwamini kwanza Roho Mtakatifu kabla hujaamini maneno unayoletewa na binadamu. Mwanadamu atakuletea maneno na habari ya mtu. Je, Roho Mtakatifu anasemaje kwa habari ya yule mtu? Je, Roho wa Mungu anazungumzaje kwa habari ya yule? Mwanadamu atakuletea. Wala huyo mwanadamu hakuwa na uvuvio wa Mungu katika kuzungumza, wala hakuwa unabii, lakini alizungumza kama mwanadamu. Je, Roho wa Mungu anazungumzaje kwa habari ya hiyo jambo? Tafuta Roho wa Mungu, usiwe mvivu. Tafuta Roho wa Mungu anazungumzaje kwa habari ya hiko hiko ambacho umekisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini Mungu amesema na wewe siku ya leo, na kama Roho wa Mungu anavyonishuhudia, simama na Mungu, mtafute Roho wa Mungu. Acha uvivu, tafuta Roho wa Mungu anasema nini na sio mwanadamu amekwambia nini. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa habari ya neno la leo, na ninaamini limekubariki sana. Na ikiwa hujaokoka, unalisikia hili neno, hujaokoka, yani hujampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hujazaliwa mara ya pili. Maana kuna watu fulani nilikuwa naongea nao siku ya jana, tukagusia kitu fulani kuhusiana na kuokoka. Watu wengi wanasema kwa habari ya kuokoka. Kuokoka ni sawa na kuzaliwa upya, kuzaliwa mara ya pili. Kwa nini tunasema nimeokoka? Kwa nini najitamka mimi kwamba nimeokoka? Ninaweza nikajitamka mimi nimeokoka kwa sababu ni imani. Nimeokoka kwa sababu ni imani. Kwa maana neno la Mungu linasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Ataokoka kitu gani? Ataokoka ile hukumu ya mwisho, aaminie na kubatizwa. Ila asiyeamini atahukumiwa. Hiyo ni present, ni future. Lakini kwa imani ninasema present sasa. Nimeokoka. Nimeamini na kubatizwa. Lakini kama sijaamini na kubatizwa tayari niko katika hukumu. Lakini kama nimeamini na kubatizwa na nimezaliwa upya, tayari ninatembea katika ile wokovu. Na tayari ninatembea katika kule kuokoka. Kwamba nasema nimeokoka ni imani yangu. Lakini it's not a guarantee kwamba utaokoka kwa habari ya ile hukumu. Ikiwa wewe umeokoka na umempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini unatembea katika dhambi. Unatembea katika dhambi, inamaanisha kwamba unaweza usifike kule unakotaka kufika. Sio tiketi ya moja kwa moja. Umepata tu tiketi ya kwenda mbinguni ndio. Je, ukifika pale geti lako itafunguliwa? Una tiketi lakini umefika pale mbinguni kwenye geti utafunguliwa?
Yatakiwa ya kupasa uishi tena kwa uishi maisha ya kujitakasa, maisha ya utakatifu. Napozungumza utakatifu, kuna mtu mwingine alisha kuniuliza, wewe ni mtakatifu? Mimi ni mtakatifu. Kwa nini nasema mimi ni mtakatifu? Na kwa nini wewe ni mtakatifu? Na kwa nini neno nasema watakatifu walioko duniani? Mungu ndio watakatifu sio walioko mbinguni. Watakatifu walioko duniani Mungu anapendezwa nao sana. Siwezi nikakuonyesha neno hapa liko wapi, lakini siku hizi tuko advanced, unaweza ukaenda Google uka Google neno ukasema ukaandika watakatifu walioko duniani Mungu anapendezwa nao, utaletewa hilo neno liko wapi. Kwa hiyo watakatifu walioko duniani Mungu anapendezwa nao sana. Kwa nini? Yani wewe kama mtakatifu inamaanisha unajitakasa kila wakati. Wewe ni mwanadamu, unaweza uka fall short of the glory of God. Unaweza uka fall short of the glory of God, najaribu kuliweka katika Kiswahili, katika utukufu wa Mungu, lakini unaendelea kujitakasa kila leo. Ndio maana nasema kujitakasa is constant, sio kukosa imani. Kutubu sio kukosa imani. Kutubu ni constant, lazima ujitakase kama neno la Mungu linavyosema, Mungu awatakase nafsi zenu, roho zenu na miili yenu. Kwa hiyo inamaanisha utakaso unatakiwa kila wakati, kuomba toba na utakaso kila wakati, uonekane unakubalika mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana inatakiwa wakati wote kuishi katika, kabla hujalala usiku, omba ile toba, jitakase. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu pia unahitaji ule uwepo wa Mungu kila wakati na kila mahali. Na Mungu hakai katika mahali pachafu, anakaa katika mahali pasafi patakatifu. Kwa hiyo na anakaa katika roho yako ya kupasa kujitakasa nafsi, roho yako na mwili wako, na kutubu na kuomba toba kwa habari ya chochote ulichokifanya. Unakumbuka ulikifanya, tubu. Hujui, kwa wakati mwingine umekifanya, hujui umemuudhi Mungu, tubu kwa habari ya hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa hujampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na unaelewa kabisa hujampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu unapompokea Yesu unajua na unajua na dhamiri yako inakushuhudia kwamba leo umempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo leo ninakukaribisha umpokee Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ubadili maisha yako, uishi katika maisha ya kutembea na Mungu, maisha ya kuwa karibu na kuwa na ukaribu wa Mungu. Basi utasema na mimi maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Ninatubu leo nikimaanisha kuziacha. Ninaomba unisamehe. Nirehemu e Bwana, nisamehe dhambi zangu. Ninatubu siku ya leo nikiamaanisha kuziacha. Roho Mtakatifu, nisaidie niweze kushinda dhambi. Nisaidie niweze kuishinda dhambi. Dhambi isinishinde. Roho wa Mungu, nijaze na nguvu zako na uweza wako. Andika jina langu katika kile kitabu chako cha uzima. Futa jina langu katika kile kitabu chako cha hukumu. Nisaidie niweze kuishi maisha ya utakatifu mpaka siku ile utakapokuja Bwana, niwe pamoja na wewe, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tayari umeokoka. Unajua tunaongoza watu sala ya toba. Kwani tunamuongoza mtu sala ya toba? Unaongozwa sala ya toba. Ukitoka hapa utakuwa na uwezo wa wewe mwenyewe kuomba rehema, kuomba toba kwa maneno yako. Lakini mara nyingi wengi wanakuwa hawajui namna ya wao kuomba hiyo toba ili apate kuokolewa au kusamehewa. Kwa hiyo kuna wakati natakiwa kuwaongoza watu ile sala ili aifate na ampokee Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Wakati mwingine tunaita altar call, yani tunamuita mtu katika madhabahu aje kufanya nini? Kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kitendo cha wewe kurudia maneno yangu ni kitendo kikubwa sana. Kwa sababu gani? Ni kitendo kinachoonyesha kwamba umeamua, umefanya uamuzi. Kwa hiyo sio kitendo cha kukiangalia tu hivi kwa macho haya ya kawaida. Ni kitendo kikubwa sana na Mungu anakithamini sana. Na hapo ulipo umeshapewa malaika wako kwa ajili yako, umeshapewa access ya kwenda patakatifu patakatifu. Kwa hiyo unaweza ukaenda sasa hivi ukamwomba Mungu kwa habari ya kile unachotaka kumwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana unataka uponyaji, Unaweza kumuomba Mungu sasa hivi akuponye, na Mungu atakuponya. Na mimi ninaomba kwa jina la Yesu Kristo upone magonjwa yako yote yanayokusumbua katika mwili wako kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa kuna mahali unaumwa, unaweza ukashika mahali unapoumwa kurepresent na kuunganisha imani yako kwamba hapa ndipo ninapoumwa na leo ninapona. Kwa jina la Yesu Kristo, pokea uponyaji. Pokea uponyaji pale unapoumwa, ukawe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Ukawe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom.